Ninataka kuzungumzia nguvu zilizoko katika umoja, the power in unity. Umoja, umoja ni nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, umoja ni nguvu na umoja ni ushindi. Nguvu zilizoko katika umoja, unity. Unity is power and unity is victory. Wakati tunaposhikana kama kanisa katika umoja, tunapata ushindi. Kitu chenye haungeweza kufanya peke yako, wakati unaposhikana na mwingine utapata ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa michezo, ndiposa huwa tunasikia kwamba watu wameenda katika timu. Wakati wanapoenda kama timu huwa wanapata ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi kama kanisa tunapotembea katika umoja kama timu tunapata ushindi. Unapopata ndoa ambayo inatembea katika umoja, there is breakthrough. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumzia nguvu zilizoko katika umoja. Ninasema kwamba unity opens the door. Umoja unafungua milango ambayo zimefungwa. Wakati watu wanashikana pamoja katika imani moja na wasema kwamba tunataka kufanya kitu, hakika jawabu inapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mnaposhikana katika umoja, mnapata ushindi. Mahali penye kuna umoja kuna amani. Mahali penye kuna umoja kuna upendo. Mnapokuwa na umoja, hakuna kulalamika, hakuna kunung'unika, hakuna masengenyo. Bwana Yesu asifiwe. Mahali kuna umoja hakuna kunung'unika. Unity is power and unity is victory. Haleluya. Tukitaka kushinda shetani, tukitaka kushinda mwovu shetani, tukitaka kushinda uadui wowote, wapendwa, wacha tukapate kutembea katika umoja. Wakati tunapotembea katika umoja, shetani hatapata nafasi. Ni kwa sababu tutakuwa tumeunganika. Shetani hatapata mwanya wa kutushambulia. Bwana Yesu asifiwe. Adui hatapata nafasi. Ndoa ambayo imekaa katika umoja, hakuna mang'ang'ano, hakuna vita. Ni kwa sababu kila kitu kinatendeka katika uwazi. Mahali penye kuna umoja, wapendwa, kuna uwazi na kuna uaminifu. Haleluya! Ndoa inapokaa katika umoja, hiyo ndoa iko na uaminifu. Kanisa linapokaa na umoja, hilo kanisa kuna uaminifu na kuna upendo na kuna ushirikiano. Bwana Yesu asifiwe. Umoja unaleta ushirikiano. Wakati kama kanisa tunapokaa katika umoja, tutakuwa watu wa kushirikiana katika kila jambo. Hautaona mwenzako kuwa adui, utamuona zaidi ya wewe. Haleluya! Na tukitaka kufika mbali, tukitaka kufulfill our dreams, church, wacha tuungane, wacha tushikane mikono.
Haleluya. Wakati tunaposhikana mikono, ninajua kwamba tunapomwita Mungu, Mungu atashuka na Mungu ataonekana na Mungu atajibu maombi yetu. Unaposoma Zaburi 1:133 inasema ya kwamba mandugu wanapokaa katika umoja, unity, wakati wanapomwita Mungu, Mungu anashuka. Kanisa linapokaa katika umoja, wakati tunamwita Mungu anashuka, hasa wakati huu wa ujenzi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hasa wakati huu, wakati wa ujenzi, wakati tuko na projects, wacha Mungu akapata kuachilia roho wa umoja. Tunapokaa katika utengano, hatutafika mbali. Tunapokaa katika utengano, hatutatimiza maono yetu, hatutatimiza ndoto zetu. Haleluya. Na wakati tunapokaa katika utengano, hapo ndipo shetani atachukua ushukani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni ombi letu ya kwamba Mungu akapata kutusaidia. Najua kwamba shetani mahali alipo halali akalati kuona chenye kinaendelea, na anatafuta tu kupata mwanya ambao atapata nafasi. Haleluya. Umoja. Nimesema kwamba umoja, mahali penye kuna umoja, hapo mahali kuna upendo, kuna amani, kuna baraka, kuna uponyaji na kuna ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Mahali kuna umoja, ulinzi uko mahali pale, kwa sababu shetani hawezi pata nafasi. Haleluya. Ninaomba kwamba Mungu akapate kutusaidia wakati tutakapogundua kama kanisa kukaa katika umoja, tutakuwa tumeshinda vita, tutakuwa tumeshinda shetani. Haleluya. Kwa hivyo ni ombi langu ya kwamba Mungu akapate kutusaidia. Tamani Mungu akapate kutusaidia. Wacha umoja wa ukweli, sio wa unafiki. Umoja kutoka ndani ya roho yako. Ona mwenzako zaidi ya wewe. Umoja ni nguvu, usiwe tu umoja wa mdomo. Nikikutana na Mama Mendi ama wakati tumekutana kama kanisa, ndio tunasema kwamba tuko katika unit. Wacha kapate kutoka ndani ya moyo wetu, ili wakisema kitu, wacha kila mmoja wetu akapata kuhusika. Kama ni maombi, jinsi Sister Pamela anatangaza, wacha wote tukapata kupatikana na kushikana mikono. Wakati tunaposhikana mikono katika umoja, tunapomuita Mungu, Mungu anashuka na kukutana na haja ya mahitaji yetu na kushuka na kutuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumzia unity. Unity is power. Umoja ni nguvu. Na wakati tunapokaa katika umoja tunapata ushindi. Hakuna jambo lisilowezekana wakati tunapokaa katika umoja. Ni kwa sababu tunapoita Mungu anashuka, tunapoita Mungu anaitika. Haleluya. Unity. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumzia umoja. Umoja ni nguvu. Wakati tunapokuwa na umoja, nguvu za Mungu zinashuka. Anointing of God, the presence of God. Haleluya, uwepo wa Mungu. Mungu anashuka. Napokuwa katika ibada kama Wakati tunapoita Mungu anashuka na kutuhudumia. Mungu anashuka na kuachilia uponyaji. Mungu anashuka katika ibada. Haleluya. Umoja, unity, unity is power and unity is victory. Ndiposa shetani amegundua kwamba wakati tunapokuwa na umoja tutafikia hatima yetu. Ndiposa kila wakati shetani analeta furugu na kugonganisha watu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, let us be wise. Nazungumzia umoja. Wacha tushikane mikono kama kanisa. Wacha tushikane mikono kama familia. Familia inaposhikana katika umoja, Mungu anawachilia baraka. Haleluya. Ninazungumzia umoja. Wapendwa, umoja ni dawa. Familia iliyo katika umoja inaishi katika amani, inaishi katika upendo, inaishi katika ushirikiano. Hakuna vita katika hiyo ndoa, hakuna vita katika hiyo familia. But the devil is a liar. Kila wakati anatafuta vikwazo ili amani ikosekane, ili umoja ukosekane, ili ushirikiano ukosekane. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini ya kwamba tunapokuwa katika umoja, tutakaa katika ushirika moja, tutashirikiana kila kitu. Haleluya. Hatutakuwa na kiburi, madharau, ubinafsi. Tuangalie Matthew 5:9, tuone inasema nini. Mathayo 5:9 inasema hivi: Blessed are the peacemaker, for they will be called son of God. Wamebarikiwa wale wanayoleta amani, ni kwa sababu wataitwa wana wa Mungu. Kwa njia gani? Mahali ambapo unaweza enda kama Mkristo ni unapata kuna utengano, jaribu kwenda kuleta pale amani na umoja. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wengi tumeenda kutembelea ndoa. Wakristo wengi tumeenda kutembelea watu wenye wamekosana. Wakristo wengi tumeenda kutembelea watu wenye wametengana. Wakati unapoenda mahali pale, be a peacemaker. Kuwa mtu wa kuleta pale amani, kuwa mtu wa kuunganisha, kuwa mtu wa kupatanisha, kuwa mtu wa kujenga. Haleluya. A peacemaker. As Christian we are called to be a peacemaker. Sio kutenganisha, sio kuharibu, sio kusambaratisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninatangaza, ninazungumzia upendo. Unity inaleta upendo. Ndoa nyingi zinakaa katika utengano ni kwa sababu hazina uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna uaminifu katika hiyo ndoa, ni kwa sababu wametengana. Wacha tuangalie Genesis inasema.
Tuangalie Genesis unit. Wacha tuangalie Genesis 2:25, 24, not 25. Inasema hivi: for this reason a man will leave his father and mother and be united to his wife, and they will become one flesh. Biblia inasema kwamba mwanaume atawacha wazazi wake, atawacha baba, atawacha mama, ataungana na mke wake na watakuwa kitu kimoja. Sielewi jinsi tunavyoelewa hii Biblia. Vita nyingi, ugomvi mingi huwa inatokezea kwenye ndoa. Biblia inasema kwamba mke atawacha wazazi wake, mume atawacha wazazi wake, ataungana na mke wake, watakuwa kitu kimoja. Lakini inafika wakati sisi kama wanadamu tunabadilisha neno la Mungu. Yes, sisi tumezaliwa na wazazi. Ninaamini ya kwamba kila mmoja wetu alizaliwa na mzazi. Inafika wakati kulingana na neno la Mungu unakosa kudhamini mke wako. Yesu umeoa, Biblia inasema kwamba nyinyi ni kitu kimoja. Wakati mtu anapata pesa, wakati mume anapata pesa, mama yake ndio benki yake. Haleluya! Wanaume mko hapa? Mama ndio benki yake. Anapoulizwa kitu kwa nyumba, anasema hana pesa, lakini anaenda kando kuitisha mama yake pesa kiwango kidogo. Wewe mzee unaleta waadui, vita kati ya mke wako na mama yako. Bwana Yesu asifiwe. Na tumeokoka, tunajua neno, tunaenda mbinguni. Unit. Wewe mke hauko open katika mume wako, unaingia chama, wanakumwagia pesa, unaenda kununua ng'ombe, unapeleka kwenu. Wakati mandugu zako atauza hiyo ng'ombe, ndio kilio kitaanza, ndio mume wako atajua kwamba kumbe alikuwa ameficha ng'ombe kwao. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tutembee katika umoja, wacha tutembee katika nuru, wacha tufanye vitu katika mwangaza. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Unajua sisi kama Wakristo, ukifanya vitu kwenye siri, mpendwa, itatambulika. Kuna kitu kitatendeka, itakuwa wazi. Nakumbuka kuna siku moja nilisema ninaenda Nairobi. Niliambia pastor naenda Nairobi. Na sikuwa naenda Nairobi, nilikuwa naenda Mombasa. Akaniuliza, mbona Nairobi leo unaenda mapema saa 5? Nilikuwa nataka kwenda na Tahmeed ya saa 5. Nikamwambia, nikamdanganya kwamba kuna rafiki yangu ako na gari anataka kunibeba, tunaenda kununua tu manguo na tunarudi. Wapendwa, uongo na ujanja ni mbaya. Nikatoka nyumbani saa 5 nikaenda na Mbale, nikapanda Tahmeed nikaenda Mombasa. Nimemwambia naenda Nairobi. Wakati nilipofika Mombasa, hata sikuenda nyumbani kwa babangu, hata sikuenda kwa dadangu. Na dadangu ako tu opposite karibu hapo na ofisi ya Tahmeed. Nilijua kwamba nikimfikia atapigia pastor simu aseme tuko pamoja. Sasa hata sikuenda huko, nilienda Kizini, baba yangu hakujua, dada yangu hakujua, pastor hakujua. Baada ya kufanya hizo shughuli zote, imagine nilienda Mombasa siku moja, vitu ya kujificha, kukosa kuwa open, kukosa kufanya vitu katika ushirika mmoja. Wakati nilipofika Mombasa nikanunua mizigo, Na mwenzangu alikuwa amenituma mizigo 4, mimi nikanunua mizigo 5, ikawa bales 9. Tukaweka kwa tahimili. Saa 8 nikaingia gari. Tukakuja kufika Nambale asubuhi, ikapatikana kwamba beli zangu zenye zilikuwa zangu 5 zilishukishwa Nakuru. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kama umeokoka usifanye kitu cha kujificha. Hizo beli zote niliandika Eva Nambale, lakini sijui vile iligeuka kwamba zangu 5 zikashukishiwa Nakuru, na sauli mwenzangu 4 zilikuja mpaka Nambale kusukisha zake ndio zenye ziko. Mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikakuja nyumbani nikanyamaza, sinatoka Nairobi. Nikatulia, nikapiga simu kwa ofisi, wakaniambia mizigo zinakuja. Mizigo zilimaliza 4 days. Ilibidi niseme nilikuwa ninaenda Mombasa kwa sababu singevumilia. Mizigo zangu zilikuwa zinapotea 4 days, na waniambia kwamba gari yenye inakuja wataweka ikuje sifika asubuhi, lakini mizigo hasikufika. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nilijifunza hapo kitu. Wakati tunapofanya vitu, wacha tufanye katika uwazi, wacha tufanye katika umoja, wacha tufanye katika ushirikiano. Hizo mambo zenye huwa tunafanya kwenye giza huwaga zinafunuliwa. Wakati wa Mungu ikifika zinafunuliwa. Wacha tushikane mikono, kwa sababu Biblia inasema kwamba sisi ni mwili moja. Wacha tuangalie Romans. Romans 12. Romans 12 kuanzia 4. Ninajua unapoanzia huko juu utaelewa vizuri, na ninajua wengine wetu tumepitia hizi vifungo, hivi vifungo. Romans 12 4 mpaka 6 inasema hivi: just as each of us has one body with many members, and these members do not all have the same function. So in Christ we who are many forms one body, and each member belongs to all the other. We have different gifts according to the grace given us. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba kama kanisa sisi ni mwili moja, lakini viungo ndio vingi. Na kati yetu watu tumepokea neema tofauti. Sisi ni mwili moja, viungo ndivyo tofauti. Mpendwa, huwezi sema kwamba ninachukia mguu ama ninachukia mdomo. Kila wakati Sunday school huwa wanatuimbia hapa hizo vifungo, lakini huwa tunavichukulia tu kama kawaida. Mwenzako huyo mwenye unamuona labda ni mguu, na mwingine mwenye unamuona labda ni kichwa, na mwingine mwenye unamuona labda ni mkono. Biblia inasema kwamba sisi ni mwili moja, lakini viungo ndio tofauti. Hawezi chukia mguu, wala hawezi chukia kichwa, wala hawezi chukia macho. Ni kwa sababu macho iko na kazi yake, mguu iko na kazi yake, masikio iko na kazi Yesu asifiwe. Usiona kwamba mimi ni zaidi. Wewe sio zaidi, bila huyo mwingine hauwezi. Bila mwenzako mwenye unaona kwamba ni mdhaifu, mpendo, hauwezi. Yule ambao unaona kwamba ni kitu bure anakufaa. Haleluya. Katika nyumba ya Bwana kila mtu ni wa thamani. Bwana Yesu asifiwe. Katika nyumba ya Mungu kila mtu wa muhimu. Usijiona kwamba bila mimi kanisa haliwezi kuendelea. Huyo mwenye unadharau huyo ni wa thamani kabisa. Ni kwa sababu sisi ni mwili moja, viungo tofauti na neema tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumzia unity. Wapendwa, hasa huu wakati ambao tunaendelea na project ya ujenzi, wacha tuombe Mungu akapate kutusaidia. Wacha niwaambie kanisa, bila upendo hakuna mahali penye tunaenda. Ni kwa sababu kila mmoja atakuwa anafanya zake, kila mmoja atakuwa anakimbia laini yake. Tunafaa tukimbilie laini moja na tuone kwamba Mungu anataka tufanye nini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Shikana na mwenzako, ona mwenzako kuwa bora ya wewe. Wakati tunaposhikana naye Mungu atawachilia upendo, upendo, upendo. Hatuwezi danganya kwamba tunapendana na hatujaunganika. Hawezi danganya kwamba unapenda mwili na haujaunganika, hatujaunganika kabisa. Itakuwa uongo na unafiki. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Mungu akapate kutusaidia. Hasa wakati huu shetani huwa halali, anatafuta tu mwanya, anatafuta tu kitu kidogo, anatafuta tu mahali penye anaweza pata mwanya aingilie, na sisi wenyewe ndio tutafungua huo mwanya. Inafikanga wakati tunalaumu shetani mahali penye shetani hayuko. Bwana Yesu asifiwe. Umoja, umoja ni nguvu, umoja ni ushindi. Umoja, nazungumzia umoja, unity. Wacha tushikane mikono kama kanisa. Haleluya. Wakati tunaposhikana mikono, wapendwa, tutapata ushindi. Wakati tunaposhikana mikono kama kanisa, shetani hatapata mwanya. Kuna watu huko wako nje wanaangalia Grace Harvesters. Wakati tutaanza kuchimba msingi, kama hatutashikana mikono, sisi tu hapa ndio tutatumiwa kama silaha. Kuna watu watakuwa wanaita, mbona kanisa nimeona mmeanza kuchimba msingi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu hatujaunganika, ni kwa sababu hatuko katika ushirika moja. Wataanza kuchunguza ni nini chenye kinaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Umoja, nazungumzia unity. Unity is power and unity is victory. Sisi wenyewe tu, mtu hatatoka nje na mtu hatajua ni nini yenye inaendelea hapa. Mtu hapa ndio mwenye atatumiwa na hata atatumiwa na shetani. Mumefikia wapi? Mumeanzaje na ilikuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukishikana mikono, mtu akiuliza, tutasema kwamba hizo ni mipango zetu na tunamtumainia Mungu. Haleluya. Tunapoangalia hizi ndoa ambazo zinakaa katika msukosuko, haianziki ndani, huko nje, kwa sababu mwanya imepatikana. Wakati mwanya imepatikana, hakuna umoja, hakuna upendo, naye shetani anaingia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja anawafuruga, anakuja anawapiga vita na anaenda kusimama kando. Ni kwa sababu tumefungua mwanya, ni kwa sababu tumewacha nafasi, ni kwa sababu hakuna ushirikiano, ni kwa sababu hakuna upendo, ni kwa sababu hakuna umoja, hakuna unity, unity hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninaomba kwamba Mungu wa amani, Mungu wa ushindi akapate kutusaidia. Ni kwa sababu kila wakati Mungu anapolileta neno lake, Mungu anakuanga na sababu. Neno la Mungu huwa halikuji bure. Bwana Yesu asifiwe.
Neno la Mungu, wapendwa, huwa halikuji bure. Kwa hivyo ninaomba kwamba tu Mungu akapata kutusaidia na akatufungue macho ya kiroho ili tukapate kujua kwamba tunastahili tufanye nini, hasa wakati kama huu tukitaka kufulfill our dreams, wacha tushikane mikono. Bwana Yesu asifiwe. Tukitaka kufulfill our dreams na twende katika viwango vingine, wapendwa, wacha tushikane mikono. Hakuna vile tutafulfill our dreams bila kushikana, bila kuwa na ushirika mmoja, na jina la Bwana litatukuzwa. Tuangalie Exodus. Umoja. Sorry, not Exodus. Unity. Tunapoangalia hii familia ya Isaac. Isaac ni Genesis Ninajua kwamba mnaelewa hii story ya Isaac, Esau na Jacob. Biblia inasema kwamba wakati Isaac alikuwa mzee, alitaka kumbariki mwanake wa kwanza Esau. Ni Genesis 27:2. Wacha tuangalie kuanzia 2. Biblia inasema kwamba Isaac said, I am now old. Isaac said, I'm now an old man and don't know the day of my death. Now, then get your weapon, your quiver and bow, and go out to the open country to hunt some wild game for me. Prepare the kind of tasty food like I like and bring it to me to eat, so that I may give you my blessing before I die. Huyo ni Isaac. Now Rebecca was listening as Isaac spoke to his son Esau. When Esau left for the open country to hunt game and bring it back, Rebecca said to her son Jacob, "Look, I overheard your father say to your brother Esau, 'Bring me some game and prepare me some tasty food for to eat.'" Ninaamini ya kwamba hiyo story mnajua.
Isaac alitaka kumbariki Esau, lakini mama yake alikuwa upande wa Jacob. Akaambia Jacob aende mbele ya Esau alete mnyama ili akapate kumtengeneza ili baba yake akapate kumbariki. Unapoangalia hiyo nyumba ilikuwa na utengano. Hiyo nyumba haikuwa na umoja, ilikuwa na utengano. Kwa sababu sisi kama familia inafika wakati sisi kama wazazi tunaleta mipaka katika familia, tunaleta mipaka katika watoto. Kuna watoto wa baba na kuna watoto wa mama. Mpendwa, kama wewe ni mama wa aina hiyo ama wewe ni baba wa aina hiyo, unatafuta maafa katika hiyo ndoa, unatafuta maafa katika hiyo jamii. Bwana Yesu asifiwe. Hao wote watoto walikuwa wa baba mmoja mama mmoja, na Biblia inasema tena they were twins, lakini wazazi walileta kutenganisha. Mama alikuwa upande wa Jacob, baba alikuwa upande wa Esau. Na sisi Wakristo wengi huwa tunaishi maisha kama hayo. Unakaa na watoto kwa jikoni, unaanza kusengenya baba. Unakaa na watoto kwa jikoni, unaenda kusengenya mama. Mpendo, unaleta maafa. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha kwamba hiyo nyumba haikuwa na umoja. Na sisi wengine wetu tumeleta mbegu kama hizo katika familia zetu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe umeoa uko na mke, lakini wewe ni wa mama. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika jioni unakataa kukaa katika nyumba yako, unaenda kukaa na mama yako. Yes, it is your mother, lakini kuna mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, kuna mipaka. Elewa kwamba niko na mke, niko na nyumba, ninafaa nifika hapa, sifai kupita viwango. Ninasema kwamba tuko mahali hapa, lakini wengine wetu ni wa baba, wengine wetu ni wa mama. Tunapotaka kubariki wazazi, unatumia mama 1000, baba 200. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, mnanyamaza, lakini huanga inatendeka hasa kwenu kwa Wakristo. Unadhamini mama yako kuliko baba yako, wala unadhamini baba yako kuliko mama yako, unaleta mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kwamba Mungu akapata kutusaidia. Tumejenga uadui kati ya watoto na wazazi, tumeleta mipaka, hakuna umoja, hakuna ushirikiano, hakuna upendo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe huu unafanya hivyo, wewe mwenye unaniangalia tu. Haleluya. Wewe mwenye unaniangalia, huu unafanya hivyo. Hata wazazi wakikosana, hiyo sio vita yako. Toka huko. Bwana Yesu asifiwe. Umeoa lakini wewe na mama yako hamuachani. Ninaomba Mungu anisaidie hiyo kasumba isinifate, kwa sababu niko tu na Eugene mmoja na ananipenda. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuja nyumbani upate nimekaa kwa kitanda na Eugene amekuja kukaa hapa. Wakati anapoleta mke wake, sitaki hiyo kasumba inifate. Ninakataa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wetu tumepoteza watoto wetu. Hiyo upendo wenye mtoto alikuwa na wewe kabla hajaoa, unataka hiyo upendo uendelee. Huyo msichana akianza kulalamika, utamuona kwamba yeye ni mbaya, lakini wewe ndio shida. You are the problem. Wawachie nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Imagine kama mama mkwe angekuwa, nipate mama mkwe wangu amekaa na pastor kwa malazi yake na mimi niko. It sounds namna gani? Ni lazima kuwe na mipaka.
Asifiwe. Mpendwa, mke wa kijana ataanza kukuita wewe ni mchawi, lakini sio mchawi. Umepita mipaka. Unafanya mke na kijana wako anapigana na mke wake kila siku, ni kwa sababu ya wewe, ni kwa sababu ameona makosa, lakini hataki, wewe hautaki aseme. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sister Christine, haleluya. Amen. Kwa hivyo ninaomba kwamba Mungu akapate kutusaidia. Ule mama Rebecca alileta vita. Alileta vita katika hiyo familia. Alileta waadui. Alisambaratisha, sio kuunganisha. Hakukuwa mama wa kuwaweka pamoja. Alikuwa mama wa kutenganisha. Yes, makosa inaweza patikana hata katika familia. Makosa inaweza patikana kwa watoto wako wenyewe kwa wenyewe. Kuwa mzazi wa kuunganisha, sio kusapara, sio kutenganisha. Unite, kuwa mtu wa kuunganisha watu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mtu wa kuunganisha, sio kutenganisha. Unit. Ninazungumzia unit, umoja. Inaonekana tu ni neno tu ndogo, lakini iko na ukubwa. Bwana Yesu asifiwe. Unity ni karibu nyukuta 5, lakini mpendwa, imebeba uzito. Unity, umoja, unit. Wakati mnapokaa katika umoja, upendo utakuja automatic. Ushirikiano utakuja automatic. Unit. Hakuna vile tunaweza sema kwamba kanisa, we are fulfilling our dreams and we have no unit. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunapoelekea kujenga, kuonyesha kwamba tumetengana, utaona vile kanisa litaendelea kwenda, watu wataendelea kwenda. Ninasema kwamba, ninakuhimiza kwamba mpendwa, licha ulipledge lakini haujapata, usikae nyumbani. Usikae nyumbani, patikana na Mungu anajua kwamba hauna. Bwana Yesu asifiwe. 2 weeks kwa love offering. Na ninataka mwenye uko hapa nisikie, na ufungue macho, ufungue akili zako na ufahamu wako. Isifanye ukapate kurudi nyuma. Ni kwa sababu saizi tumeanza kujenga, ni kwa sababu saizi wanaitisha pesa. Mpendwa, utakuwa umekosa mwelekeo na utakuwa umekosa njia, na shetani atakuwa amekutawala. Bwana Yesu asifiwe. 2 weeks. Nimefika tu wiki mbili, tarehe 7 tuko hapa na love offering na tulipledge. Labda ifike hiyo siku haujapata, patikana. Kuna kitu chenye unaweza fanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu chenye unaweza husika. Wakianza kuchimba hapa, maji itahitajika, matofali itahitajika, mchanga itahitajika. Watu wenye watajenga hapa wanahitaji kukula. Na nimesema kwamba Biblia inasema kwamba sisi ni mwili moja with different parts. Mpendwa, patikana, kwa sababu kuna kazi ambayo unaweza fanya. Haleluya. Sio pesa tu. Na ninajua katika hii vision Mungu wako. Shetani apinge akose kupinga, kanisa linajengwa. Bwana Yesu asifiwe. Njia zifungane, sikose kufungana, tunajenga na tunasonga mbele, hatutakwama wala hatutang'ang'ana, ni kwa sababu God is in control. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, Ninasema kwamba usiogope, usiogope na usikose kupatikana. Najua kwamba God is in control. Na ninajua kwamba Mungu anaenda kutenda mambo makubwa ambayo mwanadamu hataamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ataanza kusema kwamba huwa tunasema hao wameingia kwa devil worship, unaona, unaona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu wanadamu wanaamini ya kwamba vitu vizuri huwa havitoki kwa Mungu, vinatoka kwa shetani. Wataanza kuzungumza, lakini tunajua kwamba Mungu ako katika haya maono, kwa sababu haya maono haijakuja leo, haijakuja huu mwaka, maybe ni miaka 3 ama 4 nyuma, maono ya ujenzi. Na kuna wachungaji wengi wamekuja hapa wamezungumzia, sasa inatimiza. This is the time. Bwana Yesu asifiwe. Huu ndio wakati wa hao maono ili kapate kutimiza. Kwa hiyo mpendwa, usiogope. God is in control. Ila tu tushikane mikono. Tushikane mikono kama kanisa. Tuombee huu mradi. Kwa yote tuombe. Unapoangalia Matendo ya Mitume, unapoangalia Matendo ya Mitume Act 12:5. Ninaamini tumepitia hii hadithi ya Petero wakati alipokuwa kwenye gereza. Tutaanzia tu hapa nyuma. Nitaanzia 4. Inasema, after arresting him, he put him in a prison, hiding him over to be guarded by 4 guards of 4 soldiers each. Herod interdicted to bring him out for public trial after the Passover. So Peter was kept in prison, but the church was earnestly praying to God for him. Bwana Yesu asifiwe. Licha ya Peter kuwa kwenye gereza, Biblia inasema kwamba kanisa lilikuwa linaomba kwa juhudi. Kanisa lilikuwa linamuombea. Kanisa lilisimama kwa pengo ni kwa ajili ya Petero. Unajua chenye kiliendelea ni kwa sababu hilo kanisa lilikuwa katika umoja. Lilisimama kwa pengo na kumwombea Petero. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lilikuwa linaomba ni kwa sababu inamaanisha, unapoendelea kusoma, hilo kanisa lilikuwa katika umoja. Wakati tunapokaa katika umoja kama kanisa, tunapomwita Mungu anaitika. Wakati tunaposimama katika pengo, katika umoja, na tuite Mungu ni kwa ajili ya umoja wetu anapokuwa na shida. Wapendwa, Mungu anashuka na kutenda jinsi alishuka na kutenda wakati wa Petero. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo gani lisilowezekana? Sisi wenyewe tumekosa kuwa uaminifu. Sisi wenyewe tumekosa kushikana. Kila mmoja wetu anafanya mambo yake. Kila mmoja wetu anafanya vitu zake. Kila mmoja wetu anataka kujipendeza. Kila mmoja wetu anataka kujiridhisha. Bwana Yesu Mikono na tukapate kumwona Mungu. Bila kuwa na umoja, it is just a dream. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lenye lingekuwa rahisi ni kwa sababu tumetengana. Mungu anapoangalia anashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Nishajifunza kitu katika maisha yangu. Wakati tunapokaa katika amani na familia yangu, wakati ninapoomba kitu ama wakati ninapoungana na kuomba kitu, hakika Mungu anashuka. Bwana Yesu asifiwe. Ninakumbuka kuna siku moja hao watoto wetu kama wangali secondary, Sharon alikuwa form 4, Mercy alikuwa form 3, Eugene alikuwa form 2. Ilikuwa ngumu, ilifika wakati wakafukuza hawa watoto wote, mpaka Sharon akaanza kutuambia kwamba kama tungelijua kwamba hatuwezi kumpeleka boarding tungewacha. Ikabidi sasa tumekaa tunaangaliana, kwa sababu no way, unapoangalia nyuma, unapoangalia mbele, hakuna hata dalili yoyote, lakini Mungu naye anajua na Mungu yupo. Huu wakati ndio Mungu anashuka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umejaribu katika njia yako, umejaribu kwenda kukopa huku haupati, unajaribu huku haupati, unajaribu kwenda kwa nani mwenye unatarajia kwamba anaweza kukusaidia, mpenda hata kusaidia. Na huu wakati ndio Mungu anataka kujitukuza. Ikafika jioni tukaomba, tukaenda kulala. Baada ya kuomba tukashikana mkono, tukaita Mungu na tukamwambia mahitaji yetu. Mpendwa, kufika asubuhi Mungu alileta pesa kwa mtu mwenye hatukutarajia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alileta pesa kwa mtu mwenye hatukutarajia. Ni vizuri familia, ndoa kukaa katika amani. Hata kunapokuwa na ugonjwa katika hiyo nyumba, na mshikane mikono, muungane katika one agreement, Mungu atajitukuza. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa sisi kama kanisa tukishikana mikono na tusema kwamba tunataka kusimama kwa pengo kwa ajili ya kuombea hili jambo, hakika Mungu anashuka. Biblia inasema kwamba huwa tunaomba vibaya. Kwa sababu gani? Tunaomba vibaya, tunashikana mikono, tunaungana katika imani moja, lakini wakati tunapotoka hapa kwenye mlango, wengine wetu wanasema tumeomba, lakini tunajua haitatendeka, na tunajua hii itatendeka. Kwani pesa ziko wapi? Kwani wameona wapi pesa? Bwana Yesu asifiwe. Unaomba lakini you are not sure. Mawazo yako imechanganyika, hauamini chenye unaombea. Unaomba lakini hauamini ya kwamba Mungu anaweza tenda. Bwana Yesu asifiwe. Na doubt mind, kweli Mungu atatenda ama Mungu hatatenda? Fix your faith na uamini ya kwamba Mungu atatenda na hakuna jambo lolote lisilowezekana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Kama ingekuwa hivyo, Sara hangezaa katika umri wake. Bwana Yesu asifiwe. Yeye katika macho ya kawaida aliona kwamba haiwezekani, lakini wakati wa Mungu ukifika, wakati wa Mungu ukifika, hakuna jambo lolote lisilowezekana. Ni kwa sababu sisi ni Wakristo wa imani duni. We don't believe. Hatuamini. Mimi tu pia Mungu anaweza nitendea. Mimi tu pia ninaweza fikia huko. Mimi tu pia ninaweza fanya hivi. Umeombea mahali hapa, lakini unapoenda unakuwa na doubt. Bwana Yesu asifiwe. Juzi mtu alikuwa ananichekesha. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani mwenye alikuwa anajua Rose? Tunaitanga Rose wa Pastor na Ngale. Nani mwenye alikuwa anajua Rose wa Pastor? Hakuna.
Rose alianza kuishi kwa pasta akiwa tu msichana. Amekaa kwa pasta, amelea watoto wa pasta wote. Yeye ni 45 years.
Nani huyo?
Rose. Nilitaka Rose kwa pasta. Mnamjua huyu msichana? Mnamjua? Juzi Rose amefanya harusi. Nikuwaonyeshe iko kwa simu yangu. Katika hiyo umri Rose amefanya harusi yenye kila mtu alikuwa anashangaa tu na kupanua mdomo. Harusi ya kipekee na ilifanywa katika hoteli kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu yuko wapi? Nilikuwa nataka kumuuliza. Kwa hiyo ninasema kwa Mungu hakuna jambo lisilowezekana, wapendwa.
Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi imemaliza miaka ngapi.
Hata mpaka Sharon akaniuliza, Mama Rose pia? Ni kwa sababu hakuamini, yaani watu wengi hawakuamini. Lakini wakati ilipofika wakati wa Mungu, Mungu alitenda.
Ilikuwa harusi ya kipekee, iko kwa simu yangu, na ilifanyia kwa hoteli kubwa. Wakati wa Mungu ukifika, watu watabaki wakishangaa. Bwana Yesu asifiwe. Mpendo, wakati wa Mungu inapofika katika maisha yako, kuwa tu mwangalifu na umtazamie Mungu. Mungu atatenda yatakayoshangaza mpaka watu wataanza kujiulizana, fulani pia imekuwaje? Lakini it is the time of God. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, wacha tukapate kuunganika na Mungu, na ni vizuri kungojea Mungu.
Ninajua kama Rose hangengojea Mungu labda angeelekea mlevi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ameolekea pasta. Rose ameolekea pasta yenye watu walijua kwamba haitawezekana. Ninakumbuka wakati tumekuanga kwa mikutano zetu za watu wachungaji, Mama Bishop akaniambia kwamba mama, kuna mtu hapo kanisani mwenye unaweza tafutia Rose. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu huwa hautafutiwi.
Bwana Yesu asifiwe. God has your choice. Yeye alikuwa anaona kama mwanadamu akisema kwamba amechelewa, lakini wakati wa Mungu ulikuwa haujafika. Be connected to God and you will see the glory of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Unganika na Mungu. Ni nini ambao unatamani katika maisha yako? Ni nini ambao unataka Mungu akufanyie? Ni jambo gani ambao umeombea kwa muda mrefu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Be connected to God and you will see the glory of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Na utaona utukufu wa Mungu. Mungu huwa hachelewi. Wanadamu wataona kwamba amechelewa. Wewe mwenyewe itafika wakati uchoke, usema kwamba ni kama Mungu amenisahau. Lakini wakati wa Mungu ndio wakati unaofaa. Mungu anapopatikana, Mungu anapokuja kwa wakati wake, hautajuta. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumzia unity. Unity, umoja. Umoja ni nguvu. Umoja unaleta ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunaposhikana, ukombozi unapatikana, ushindi unapatikana, breakthrough inapatikana. Tunapokaa katika umoja, tutakaa katika amani. Hatutakuwa na kulalamika, hatutakuwa na kunung'unika, hatutakuwa na vita, hatutakuwa na masengenyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hauwezi sengenya mkono na iko katika mwili wako. Haleluya.
Hakutakuwa na vikwazo. Utaona mwenzako kuwa bora. Umoja. Na ni ombi langu tu asubuhi ya leo ya kwamba kama kanisa la Grace Harvesters, Mungu akapate kutusaidia tukae katika umoja. Wakati tunapokaa katika umoja, hautaona makosa kwa mwenzako uende umsengenye nje. Utamwendea na umrekebishe. Hautaona udhaifu kwa mwenzako uende waambie mtu mwenye hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa unajifunua we mwenyewe, kwa sababu wakisema watasema kanisa hilo, kanisa la Grace Harvesters huanga wanajifanya. Unajua huanga wanasema huko nje ya kwamba huanga tunajifanya, sisi tufanye wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hao huanga wanajifanya ati wameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, hiyo ni lugha nzito. Sijui huwa tunajifanya kwa njia gani. Hawa ni wale watu wa nje wanasema kwamba sisi ndio tutakuwa kuni za kuwakisha. Ni kwa sababu ya jinsi wenyewe huwa tunachukulia. Tukiwa na maneno yetu, wacha ibaki kwenye nyumba, wacha tusuluhishe kwenye nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona ndoa inapokuwa na mvurugano, na hiyo ndoa wafurugane na ifike wakati wenyewe wajirudie katika ufahamu na wakae chini kwa meza, na kila mtu angalie makosa yake, na kila mmoja awe wazi kwa mwingine. Hiyo ndoa huwa inapata uponyaji kuliko mtu wa nje kuja kuingilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninaomba, ni ombi langu ya kwamba kama kuna kitu, kama kuna jambo, ni vizuri sisi wenyewe kama kanisa tukae chini na tuongee na tupate suluhisho, kuliko kwenda kule nje kuambia kwamba unaona dada fulani, unaona ndugu fulani amefanya hivi na hivi. Tutakuwa sisi wenyewe tunajianika. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, mtu wa nje hata kusaidia, ataendelea kukufunua, ataendelea kukuweka wazi, utaendelea kujionyesha jinsi ulivyo mdhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Hata makosa inapokuwa kwenye ndoa, hatunakimbilia jirani kusema kwamba kwangu kuko hivi kuko hivi. Umempatia topic ya siku, wakati unatoka hata kaa chini, hiyo itamchoma. Ataenda kwa jirani atasema unaona fulani, alafu iwa kwamba mlikuwa mnakaa katika maisha mazuri, mlikuwa mnakaa katika umoja na upendo, alafu ukimbie uende kumwambia kwamba unaona kwangu kuko hivi kumewaka moto. Mpendo, wewe mwenyewe utakuwa umejifunua. Utafikiria kwamba anakusaidia, lakini atakuwa anasikia vizuri kwake pia. Ataenda kwa jirani kusema ati fulani pia, ati yeye pia, alafu anaweka kicheko, na wewe unafikiria kwamba alikuwa anakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuwe watu wa siri. Jua mambo yako unaambia nani. Yule ambaye atasimama na wewe kwa pengo, atasimama na wewe kwa maombi. Usiwe tu mtu wa kuambia kila mmoja. Usiwe tu mtu wa kuwa open ya kwamba huyu ni rafiki yangu, huwa tunatembea na yeye. Mpendwa, atakumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Atakumaliza, atakuchimbia nyuma. Kwa hivyo ninasema kwamba kama kanisa, wacha tuwe watu wa siri, wacha tuwe watu wa kufunikana, na hiyo itatendeka kama tutakuwa na umoja. Yes, kuna kukanyagana, lakini hiyo sio mwisho wa maisha. Kwenye ndoa, kama ingekuwa kwamba watu wakikanyagana huwa adui inaendelea, vita vinaendelea, watu tungeoleka. Bwana Yesu asifiwe. Watu tungeishi kwa mandoa. Wacha tuilete katika nyumba ya Bwana. Yesu, kuna kukanyagana. Yesu,
Maneno. Yesu, utasikia wamekusema, lakini tafuta suluhisho, tafuta njia mzuri ya kumaliza hayo maneno yenye italeta utukufu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta njia bora. Ukijua kwamba hauwezi kumuuliza wewe mwenyewe, tafuta mtu mwenye hekima, usitafute tu mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Yesu, tumeokoka, ninasema tumeokoka, lakini usitafute tu mtu yoyote. Tafuta mtu mwenye amekomaa katika neno, mtu mwenye anaweza kuwasaidia. Unaweza chukua mtu mwende na yeye, instead ya kusuluhisha, mtashikana na mwanze kupigana. Hiyo mtakuwa mmeleta aibu. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo itatendeka tu tukiwa na umoja. Unity is power. Umoja unaleta uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumzia umoja, unity is power. Kwa hivyo ninaomba kwamba Mungu wa amani akapata kutusaidia, Mungu akapate kututenda mema. Huu mwaka ambao Mungu ameshuhudia ili tukapate kutimiza ndoto zetu. Mpendo, usipokuwa mwangalifu hautatimiza. Hapo ndipo shetani naye ako kazini. Bwana Yesu asifiwe. Shetani halali. Tunapoangalia kila wakati tunapoingia tunaangalia hii vision. Mungu, shetani ako alert. Anataka kuona wewe mpendwa utatimiza hizo ndoto katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Anatafuta njia ya kukumaliza, anatafuta njia ya kukuangusha, anatafuta njia ili ukapate kupata tumaini, akupoteze tumaini kabisa. Wakati unapokaa unakaa katika doubt, haujielewi, unashindwa nifanye nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninaomba kwamba Mungu wa amani akapate kutusaidia tukae katika umoja. Wakati tunapokaa katika umoja, tutapendana, tutakuwa kanisa la kupendana, tutakuwa kanisa la kubebeana mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa na upendo, hautaona mwenzako akipitia katika hali ngumu, itakuguza, you will feel it. Bwana Yesu asifiwe. Umoja, umoja itawachilia upendo. Wakati tunaposhikana mikono kama kanisa, sio tu kanisa, kama jamii, kama ndoa. Yesu, tunajua kuna vita. Yesu, tunajua kuna kukanyagana, lakini sio mwisho wa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Na tuwe na roho wa msamaha. Tutaishi katika umoja kama tutakuwa na roho wa msamaha. Yes, makosa hiki itatokezea, haimaanisha kwamba hiyo ndio mwisho wa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Haimaanisha kwamba hiyo ndio mwisho wa maisha. Acha Mungu akapate kutusaidia ili tuwe na roho wa msamaha, forgiveness. Kama Mungu hangekuwa na msamaha, ni nani angelisimama? Ni kwa sababu kila wakati huwa tunatenda dhambi, kila wakati huwa tunamwasi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata labda vile umetoka nyumbani umetenda Mungu dhambi, umemwasi Mungu. Sasa kama Mungu angekuwa kama mimi na wewe mpendwa, ni nani angelisimama? Are we perfect? Biblia inasema kwamba sisi sio wakamilifu, ni kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu. Naomba Mungu akapata kukusaidia kupitia kwa neema ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Unity. Inasema kwamba tuwe Wakristo wa kuunganisha.
Angalia Zaburi, Proverbs 6:6 inazungumzia juu ya ant, mchwa. Biblia inasema kwamba mchwa haina kiongozi, lakini wakati wa kiangaza zinasanya chakula yao ikiweka pamoja katika umoja. Hawana kiongozi. Sisi tuko na kiongozi, mchungaji mwenye anatupa mwelekeo, lakini Biblia inasema wao ni wanyama, sio wanyama, they are insects. Asante. Nimesema kwamba hao ni wadudu, insects, lakini wako na akili kutushinda sisi wanadamu. Biblia inasema kwamba wakati wa jua wanajipanga na kusanya chakula chenye watakula wakati wa hiyo kiangaza. Biblia inasema kwamba hawana kiongozi mwenye anaweza kuwaelekeza, lakini sisi tuko na kiongozi, mchungaji ndio huyu aliyobeba maono ya kanisa, anayeweza kupatia mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Mbona sisi watu tulio na akili, watu tulio na ufahamu, watu ambao tunajua cha kufanya, ninafaa nifanye hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ninaweza sema hivi, inahuzunisha na tena inachokesha kufatafata mtu anayejua cha kufanya. Na maneno ya kufatafata watu imeleta vita, imeleta uharibifu, imefanya watu wamerudi nyuma. Wewe mtu ulio na akili timamu, wewe mtu ulio na ufahamu, unayejua cha kufanya, fanya kitu ambacho kinastahili kwa wakati ambao unafaa. Jua tu kwamba nikifanya hiki kinaleta faida, lakini nikifanya hiki kinaleta madhara, ama nikifanya hiki kinaweza kwaza mtu, na nikifanya hiki kinaweza pendeza mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio vizuri kufatafata watu. Bwana Yesu asifiwe.
Saizi tuko na matanga, sisi ni mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Fred ni mwenzetu. Mbona mmeniangalia? Kama mnajua Fred ni mwenzetu, hebu beba mkono. Na wengine tuko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wengine tuko wapi? Ninauliza hili swali ya kwamba Fred ni mwenzetu. Kama ni mwenzetu, sisi ni mwili mmoja. Na Fred ameunganika na kanisa, na mwenzetu amepata shida. Ile uchungu yenye anasikia, tunafaa sisi kama kanisa tusikie. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusimame pamoja na yeye. Haleluya. Wacha tusimame pamoja na mwenzetu. Ni kwa sababu hiyo hali ni hali ngumu. Hata wewe unapovalisha kiatu ambayo Fred amevaa, sijui kama utaweza hiyo uzito. Sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kupoteza mtu wa karibu, na tena mama mzazi, na tena kwa hiyo njia. Kwa hivyo
sisi ni mwili moja, tutatenda yanayolingana na maandiko. Bwana Yesu asifiwe.
Nazungumzia upendo. Unity, upendo inaleta upendo.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaendelea kumalizia nikisema kwamba ninaomba kwamba Mungu wa amani akapate kutusaidia. Labda tuko hapa na
Kuna mtu hapa haelewa hata ni nini yenye inaendelea kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mahali hapa haelewi ni nini yenye inaendelea. Hata habari ya ujenzi hata nasikia tu. Hata habari ya matanga hajui. Bwana Yesu asifiwe. Kama hauelewi mpendwa, uliza mwenzako, atakusaidia na atakupa mwelekeo. Kwa hivyo ninaomba ya kwamba ukapate kuchunguza maisha yako, uhusiano wako. Biblia inasema kwamba kama umekosana na mtu, unafaa uende umuombe msamaha, ndiposa ukuje utoe matoleo yako hapa. Unafaa uende mumalizane, ndio uende mbele za Bwana, ndio Mungu asikie maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ninajua kuna mtu yuko mahali hapa, ni kwa sababu Roho wa Mungu hadanganyi. Kuna mtu mahali hapa anasema kwamba hii imekuwa tu yangu. Kuna wakati, this is the time, omba Mungu ya kwamba akapate kukusaidia. Inaweza fika wakati kweli mtu amekukanyaga, unasema kwamba huyu siwezi kumsamehe, lakini ukitaka kupokea muujiza wako, ukitaka kupokea baraka zako, ukitaka kufunguliwa, forgive, forgive and forget. Bwana Yesu asifiwe. Samehe na usahau na uendelee na safari. Hata Biblia inasema kwamba unaposoma First Corinthians inasema kwamba tusahau ya kale, ya kale imepita, wacha tuanze safari mpya, ili tumuite Mungu, tuambie Mungu kwamba akapate kutusaidia. Kama kanisa tukakae katika umoja, katika ushirikiano, katika upendo. Ona mwenzako jinsi unavyojiona. Mpende mwenzako licha ya udhaifu alio nayo. Mpende tu jinsi alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba we are not perfect, na tumetoka katika familia tofauti na tabia tofauti. Watu tumekuzwa katika tabia tofauti, na wakati tunapokutana tumekuja kwa hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Unapoenda kwa hospitali, mpendo, usipojieleza, daktari atajua kwamba wewe unagonjeka nini. Na tunajua kwamba Yesu Kristo ndio daktari wetu. Unajua udhaifu wako, unajua vizuri, unajijua. Unajua mahali penye uko na udhaifu. Unajua mahali penye haupendezi Mungu. Kuna wakati unajaribu lakini hauwezi, unarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tabia unatamani kuacha, lakini inafika wakati zinakuvuta nyuma. Ninasema kwamba sitaki kufanya hili na hili, lakini ikifika kesho umerudi katika hizo tabia. Mpendwa, omba Mungu akapate kukusaidia. Kama Mungu alibadilisha Sauli, kwani wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni nani? Ni wewe mwenyewe kuwa wazi and open to God so that God can help you. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, usifiche dhambi. Unapokuwa Mkristo wa kuficha dhambi itakumaliza. Ukose kuambia pastor, ukose kuambia mwingine, lakini ambia Mungu. Unapoenda mbele za Bwana, be open to God. Ambia Mungu, ninatamani kuacha hili na hili, lakini imekuwa ufungwa katika maisha yangu. Siku ya leo ninapeana maisha yangu mbele yako. Ninajua kwamba mimi ni udongo mikononi mwako na uko na uwezo wa kunitengeneza jinsi wewe mwenyewe upendavyo.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba unaposoma katika Yeremia, katika Isaya, ya kwamba sisi ni udongo. Unapokuwa udongo mikononi mwa Bwana, yeye ndiyo alikuumba. Ako na uwezo wa kukubadilisha, ako na uwezo wa kukufinyanga, ako na uwezo wa kukutengeneza ili ukapate kutoshea katika mikononi mwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninaomba kwamba Mungu akapate kutusaidia. Ninajua kwamba sio rahisi, sio rahisi. Inafika wakati mtu anakuambia kwamba hiki kitu kimenisumbua kwa muda mrefu, lakini nikijaribu kuacha ninajikuta tena. Naweza maliza hata siku 2, lakini ninajikuta nimerudi katika hiyo tabia. Sio kutaka kwako. Hiyo mzigo peana kwa Mungu, yeye atakubebea, kwa sababu Biblia inasema kwamba njooni nyote mliolemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Ni mzigo gani ambao imekulemea, ambao unaona kwamba wewe hauwezi beba? Kunaye Mungu mkuu aliye na uwezo, aliye na mamlaka, anayeweza kukubebea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninaomba kwamba tukapate kusimama.